Ni nyakati nyingine tena, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko na hapa Florence Renatus, tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga. Mengi tutakwenda kuyatazama huko, lakini kabla tujakwenda pale Jangwani bwana, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe aje kutamba nayo kijana wako. Florence Renatus, uko vizuri?
Sauti unaisikia hapa ni sauti ya
Ya MC Cisco. Nawe kama una sherehe yako yoyote nipigie namba yangu ya simu ile ile, sijabadilisha, ni 0782 055 044. Na unataka utangaze biashara yako kupitia vipindi pia, kwa sababu tuna wafuasi wengi, namba hiyo hiyo piga 0782 055 044. Umenipata vizuri?
Niambie ndugu yangu.
Namshukuru Mungu, silalamiki, uzima upo kabisa.
Uko vizuri? Niambie.
Bwana Mungu ni mwema, naendelea vizuri.
Ehe.
Na kubwa zaidi nyakati hizi bwana, unajua unaposajili wachezaji lazima waonyeshe utofauti Ya lazima pia wawe special.
Ah. Mm. Mm, mm, mm. Mm.
Yanga ametuonyesha kwamba wamesajili kitofauti.
Mm.
Wachezaji ambao wamewasajili kwenye dirisha kubwa ila usajili 6 kutoka nje ya Tanzania.
Mm. Mm.
Mpaka sasa 4 wameitwa kwenye timu zao za taifa.
Mm. Mm.
Nipata vizuri eh?
Nakuelewa vizuri.
Ukimwondoa French Asink, ukimwondoa
Yule ni Mgana eh?
Naboyeli, waliosalia wote wameitwa.
Mm. Kwa maana ya Celestine ECUA.
Celestine ECUA ameitwa Chad.
Mm. Mhm.
Watu wanajiuliza ni Ivory Coast yule amekuwaje ameitwa Chad?
Mm.
Wazazi kule unajua yale mataifa karibu Mali, kuna Mali, kuna Burkina Faso, kuna South Mali, Burkina Faso, Ivory Coast, yani kuna mwingiliano mkubwa, kuna mwingiliano sana.
Mm. Mm. Wapo karibu karibu sana. Yeah, sure.
Umeona, na hata pia udogo nani Lassine Kouma na yeye ameitwa Chad.
Mm.
Na unajiuliza mbona udogo wa Mali yule?
Mm.
Lakini yule dogo bwana babake Mali kweli, mamake Chad.
Maanake ana uraia pacha, si ndio?
Yes, ana uraia pacha. Dogo ameamua kwenda kwa mama. Sasa akachungulia pale Mali akaona kuna watu Ulaya.
Mm.
Ngoja niende tu kwa bi mkubwa.
Ah, kwa hiyo ameenda timu ya taifa ya Chad pamoja na Celestine ECUA, si ndio?
Yes, ya Chad. Celestine ECUA. Yes, afu wote wameitwa hao. Tukwenda kutumikia michezo miwili.
Okay.
Musa Balla Conte kama kawaida. Musa Balla Conte kiungo fundi, naye ameitwa
Kiungo fundi. Kiungo wa boli. Nafikiri watu watakuja kumuelewa Musa Balla Conte ligi zikianza.
kabisa.
Na ni mchezaji ambaye, tuanzie kwa Musa Balla Conte. Ni mchezaji ambaye tutakuja tumtazame sana kutokana na formation ambayo kocha mkuu Romain Folz anaitumia, kwa sababu kwenye 4-3-3 roho ya timu ni namba 6.
Yeah. Kabisa.
Unanielewa eh? Namba 6. Kwa hiyo Musa Balla Conte kuna uwezekano mkubwa sana akapata nafasi kubwa ya kucheza zaidi na zaidi kwenye timu ya taifa, au kuna uwezekano pia wa kutokuipata hiyo nafasi ya kucheza timu ya taifa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu yupo kwenye aina ya mfumo ambao unamruhusu awe star au asiwe star.
Sita.
Unanielewa? Kwa maana ya akicheza vizuri ndo atakuwa star. Akishindwa kucheza vizuri tofauti na matarajio ya watu wengi sana, means hatakuwa star na nafasi ya kucheza timu ya taifa haitaonekana. Lakini pia yupo kwenye mfumo ambao utampa fursa ya yeye kutoka Yanga kwenda timu nyingine ambayo ni bora zaidi ya Young Africans.
Yeah.
Si unanielewa?
Okay.
Kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki kutoka Young Africans kwenda Wydad.
Yes.
Unanielewa? Na wachezaji wengine. Kwa hiyo Musa Balla Conte inawezekana akatoka Young Africans akaenda timu nyingine kubwa zaidi kulingana na position anayocheza na mfumo ambao Romain Folz anautumia, kwa maana ya anamhitaji Musa Balla Conte kuwa timamu kiakili na kimwili.
Na kimwili.
Anamhitaji Musa Balla Conte kuanzisha mashambulizi.
Yeah.
Anamhitaji Musa Balla Conte kukata mashambulizi.
Kabisa.
Anamhitaji Musa Balla Conte kufanya recovering pale fullbacks au center backs wanapoenda eneo lingine kutoka katika space zake. Sio, unanielewa?
Sawa. Yes.
Yaani anamhitaji Musa Balla Conte kwenye mambo mengi, and the last anamhitaji Musa Balla Conte ku control tempo ya mchezo.
Ya mchezo.
Kwa hiyo Yanga bora ambayo watu wanatamani kuendelea kuiona msimu 2025-26 Asilimia kubwa sana inaenda kutengenezwa na Musa Balla Conte.
Balla Conte.
Yaani ule uzuri wa Yanga, bwana Yanga ameshambulia hivi, utamuona Musa Balla Conte.
Balla Conte.
Kwa hiyo tumeanzia kwa Musa Balla Conte, atachagua yeye sasa aendelee kuwa star au acheze chini ya kiwango, apoteze nafasi ya timu ya taifa na apoteze nafasi ya kucheza timu zingine kubwa.
Okay.
Lakini when it comes to ECUA pamoja na Lassine Kouma, pengine kwa ECUA mchezaji ambaye akiacha kile ambacho tulikiona kwenye ile game ambao walicheza Young Africans, pengine tunaweza tukawa dhidi ya Rayon Sports, pengine anaweza akawa bora zaidi ya pale.
Yeah. Yes. Zile anakwenda na kwenda nyingi zile.
Yes, tulikuwa tuna
Anakwenda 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 anakwenda. Lakini kuna mtu nakukatisha kidogo, aliniambia ile ndio staili yake, ile hawezi kubadilisha kabisa. Kwa sababu hata kule ukitazama akiwa anacheza wakati upo Ivory Coast ndio aina yake ya kucheza. Na msimu uliopita unajua amesababisha penalti 6 kwenye ligi ya
Cisco, the question is aina ya wapinzani ambao mnaenda kukutana nao sio Tanzania.
Okay.
Yanga sana anaenda kucheza kimataifa.
Yeah.
God bless them, wamefika hatua ya makundi. Kwenye kundi lolote lazima kuna giant pale anakuwepo.
Ndio.
Kiachana na Young Africans, kuna ambaye Young Africans atakutana naye anamzidi ubora kwenye CAF.
Sababu kuna uwezekano wa Young Africans kuwa kwenye pointi namba 2.
Kwa hiyo pap pap Al, pap pap MC Alger, sijui unanielewa, pap pap Mamelodi, sio unanielewa, si pap pap Esperance, sawa?
Mamelodi.
Yaani hao wote nipe nikupe na unakutana nao.
Yeah.
Sasa hawa ni watu ambao huwa wanatuzidi kitu kinaitwa fitness. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo impact ya kuwa unaweza usiione kwenye aina hizo za game, kwa sababu hawa wanajua kuenda aina hiyo ya wachezaji machachari.
Okay.
Yaani ana uwezo wa kumalizana naye nje ya box, ana uwezo wa kumalizana naye katikati ya uwanja, afu simuone kuwa katika kiwango hicho.
Nje ya box.
Kwa hiyo itadepend na Romain Folz atampa maelekezo gani kwamba bwana, kwenye aina hii ya game sitaki ufanye hivi vitu. Ila leo tunaenda kucheza na Tabora du, kwa sababu nimewaona fullbacks au center backs wa Tabora wana aina hii ya udhaifu, so unaweza ukacheza hivi na tukapata nafasi ya nini ya kupata goli.
Yeah.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo kama ni aina yake ya play, ni playing style yake ambayo amekuwa nayo tuseme, kwa sababu kwenye makuzi yake ya mpira amekuwa hivyo.
Yes. Yeah.
Kwa pengine inaweza kuwa ngumu kuweza kuiacha. Ni kujua tu namna gani ya kutofautisha aitumie sehemu gani na sehemu gani, kwa sababu kuna game ambazo Yanga anataka matokeo, kuna zile game ambazo wazalishaji wa magoli wanaweza akawa mwalimu akawategemea wengine na asidipendi sana kwake.
Okay.
Kwa Lassine Kouma pengine ni mchezaji ambaye bado hatujampa sifa nyingi sana, licha ya kwamba ni mchezaji mzuri.
Lakini mimi nishaikuambia kwangu mimi ni miongoni mwa sajili bora mno ambayo Young Africans wamezifanya msimu huu.
Umeona ila mpaka sasa hivi ni underrated player, ya mchezaji ambaye hatujampa sifa nyingi sana, na pengine labda ile game dhidi ya Rayon aliingia kipindi cha pili na baadaye aliingia wakati ambao Young Africans walikuwa wamesharudisha goli nafikiri, si ndio?
Nafasi kubwa na sifa pia nyingi. Yeah, yeah. Yes.
Lakini pia tulikuwa tumeshapata nafasi ya kuwatazama wachezaji wengine. Kwa hiyo tunao nafasi kwenye dabi, kuna game ya ngao ya nani, I mean game ya dhidi ya Bandari Mwananchi Day, si ndio?
Yeah.
Ile inakuwa ni ceremonial game, kwa tutapata nafasi pia kuona ubora mchezaji mwingine mmoja mmoja, lakini pia dabi itatupa sura halisi.
Okay.
Unanielewa? Yaani dabi itatupa sura halisi kwamba huyu anaweza akacheza game fulani, huyu anaweza asicheze.
I see.
Kwa hiyo wachezaji kama Lassine Kouma, Celestine ECUA, sio Musa Balla Conte, sijui kuna Dumbia, kuna mwingine ameingizwa kwenye kikosi cha Young Africans.
Mohamed Doumbia.
Wote hawa ambao wameingia, I mean Frank Assinki, wote hawa ambao wameingia kwenye hii Yanga wana nafasi na wakawa na consistency ya kucheza kwenye timu zao za taifa.
Yeah.
Yaani hata hawa ambao hawajaitwa wana hiyo nafasi.
Okay. Lakini kwa NWL timu yake ya taifa ina watu
And Boel, yule ni Mzambia, ana asili ya Kongo.
asili ya Kongo pia.
Si Mzambia, Msauzi.
Zambia, lakini ana asili ya Kongo.
Kaka inawezekana.
Ni Mzambia lakini ana asili ya Kongo. Kwa hiyo sasa ni Mkongomani pale.
Kaka unajua ni kwa nini? Mayele ameanza kupata nafasi ya kucheza sana na timu ya taifa ya Kongo.
Wakati yuko Young Africa.
Huyu Djigui Diarra toka asajiliwe na kosi ya Young Africa hajawahi kuacha timu ya taifa.
Kabisa.
Khalid Aucho na Uganda yake hajawahi kuacha timu ya taifa. Sasa hivi ndo kaachwa, si ndio?
Yes. Yeah.
Nani mwingine? Lakini pia Simba walikuwa kuwa na Inonga. Sikumbuki kama Inonga aliwahi kucheza timu ya taifa before hajacheza Hajacheza Simba, si ndio?
Na sasa hivi ameachwa Inonga.
Ameachwa eh?
Wakati yuko Simba ilikuwa ni bandika bandua. Kwa hiyo unapata picha timu zetu hizi ambazo tunazidharau kila siku zinasaidia kiasi gani kwenye mpira wa Afrika.
Mfano tu timu ya taifa ya Kongo angalia inavyoundwa na mastaa wengi kutoka wapi hivi, yes, wanakuja wana yaani ukimwangalia mwalimu wa timu ya taifa ya Kongo anawaita wachezaji kutoka bara la Afrika wanakuwa wachache, ila Mayele alikuwa akosekani, anaitwa anacheza, na mpaka sasa hivi ni consistency toka ametoka Young Africans mpaka ameenda Pyramids.
Kutoka Ufaransa watu namna hii. Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Djigui Diarra bandika bandua aachwi. Prince Mpumelelo Dube yule yule pale.
Yeah.
Kennedy Musonda tofauti na tulivyokuwa tunamuona sisi huku hivi Tanzania, bandika bandua Zambia ilikuwa aachwi, naitwa yeye pamoja na Clatous Chota, sio, umeelewa?
Yeah. Yeah. Achi. Chama. Sawa. Bana, mimi nataka tutazame pia Florence kwa hiki ambacho tumekijadili hapa. Young Africans nyota wake kibao kuitwa kwenye timu za taifa inaashiria ni ubora mkubwa wa nyota wao na usajili mzuri, kwa sababu hapa tunazungumza nyota ambao wameingia kwenye dirisha kubwa. Hii inaleta picha gani kuelekea mashindano ya CAF kwa maana Champions League? Young Africans wapo hapo, tafsiri yake kwa sajili ambazo zimeongezeka, tushuhudie Yanga kienda labda kufanya makubwa mno Champions League.
Ni swali zuri Cisco, ni kwamba wameaminiwa na mwalimu, kwa maana ya mwalimu ameridhishwa na performance yao ya vilabu ambavyo wametoka.
Yeah.
Hawajacheza Yanga bado, yani kwa kiasi kikubwa sana ambacho kinaweza kumshawishi kocha kuwaita kwenye timu zao za taifa.
Yeah. Za taifa kabisa, yes.
It means mwalimu amekuwa tunasema ameshawishika kwa kiasi kikubwa kwenye timu ambazo wamefanyaje, wametoka.
Ametoka
Nini maana yake? Ukiachana na kwamba sijui mataifa walioitwa labda Chad kwamba sio mataifa makubwa sana kwenye ya kisoka, lakini kitendo cha kuaminiwa na kuitwa kwenye timu ya taifa it means una kiwango bora, kwa sababu wapo wengi ambao wanacheza nafasi kama ya kwako, wanaweza wakawa na the same performance kama ulionayo pengine na zaidi, lakini mwalimu ameamini katika wewe.
ya kisoka, yes.
Sawa? Maana yake ni kwamba tunaendelea kuaminishana kuwa wachezaji ambao Young Africans amewasajili ni wachezaji wa level za kimataifa, kwa maana sio tu kucheza kwenye ngazi ya vilabu, lakini pia wanaweza wakaaminiwa kwenye timu zao za taifa.
Yes. Kwenye ngazi ya vilabu pia ni tegemeo kwenye timu zao kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo hapo lazima upigilie msumari. Hapa sasa ni msalaba kwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga kuangalia namna gani ambavyo ataendelea kuwapa nafasi zaidi na zaidi, kama ambavyo wameaminiwa mwanzo, na yeye hawaamini aendelee kuwapa nafasi ili waendelee kuaminika na kuitwa katika mataifa yao. Si tuko pamoja Cisco?
Okay. Tuko pamoja kabisa.
So kuelekea kwenye Champions League, it means Yanga imetengeneza wachezaji ambao ni imeingiza wachezaji ambao wengi ni bora kwa kiasi kikubwa sana, na ambao wanaweza wakawa na matumizi nao katika timu ya nini, katika timu za taifa, lakini pia katika vilabu vyao.
Yeah.
Mfano mimi niliwahi kulaumu sana kocha Fadlu Davids kuto kumchezesha Aishi Salum Manula, sio, unanielewa?
Okay. Yeah.
Lakini imekuwa ni fursa kwa Yakubu Suleiman kuonyesha ubora wake kwenye timu ya taifa, right?
Yes. Yeah.
Kwa nini nilikuwa nalaumu? Kwa sababu nilikuwa naamini Aishi Salum Manula bado ni top goalkeeper tuliye naye Tanzania. Yaani bado ni goalkeeper ambaye tunaweza tukamtegemea hata zaidi ya misimu mitatu kwenye timu yetu ya Tanzania.
Kwenye hapa Tanzania. Ya taifa.
Lakini Hemed Morocco hajampa nafasi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu mchezaji ambaye hajapata muda mwingi wa kucheza, tofauti na Yakubu Suleiman ambaye amecheza kwa kiasi kikubwa, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa katika klabu yake ilipokuwa ikicheza na hizi timu kubwa.
Wa kucheza, yes. Yeah.
Kwa hiyo hata hawa wachezaji ambao wamesajiliwa kutoka mataifa, kutoka vilabu vingine, wamekuja Young Africans, makocha wa timu zao za taifa wamewatazama katika vilabu walivyotoka, wameona ni bora. Kwa hiyo hata kocha wa Young Africans, tofauti na kwamba yupo kwa ajili ya kuifundisha timu na timu ipate matokeo pasipo kuangalia mchezaji mmoja mmoja, si ndio?
Yeah, yes.
Lakini pia ana nafasi ya kujua namna gani ambavyo anaendeleza vipaji vya vijana ambao wameaminiwa na mataifa yao katika vilabu walivyotoka, ili waendelee kutumika katika mataifa yao, lakini pia kwenye klabu yake. Nikupe mfano mmoja, Louis van Gaal kipindi anakuja Manchester United alilaumiwaga sana kupoteza kipaji cha Angel Di Maria.
Okay.
Mchezaji mmoja mzuri sana alisajiliwa Manchester United akapewa jezi namba 7, mambo mengi. Of course ni midfielder mzuri sana, si ndio? I mean winger mmoja mzuri sana, lakini alikuja kulaumiwa sana kwa kupoteza kipaji chake. Kwa nini? Mifumo alikuwa anatumia, lakini pia kutokumpa nafasi kwa kiasi kikubwa sana. Yaani yeye alianza kumunderrate mchezaji.
Yeah.
What happened ni kwamba mchezaji akapoteza ubora wake. The same kwa Rodrigo, kwa Rodrigo na Madrid yake chini ya kocha Carlo Ancelotti.
Yeah.
What happened imepelekea mpaka kocha Xabi Alonso kutokumpa nafasi kubwa sana. Unatengeneza underrated, yani tunasema underrated scenario inapelekea mchezaji kupotea katika tunasema katika uwanda wa soka, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
So ni nafasi nyingine Ya, I mean, ni wakati wa kocha Romain Folz kuangalia namna gani ambavyo anaendeleza vipaji vya wachezaji ambao ni tegemezi kwenye timu zao za taifa.
Za taifa.
Kuna story ya Mohamed Bajaber, hiyo ni ndefu sana, hatuwezi kumaliza sababu tulikuwa tunaizungumzia Young Africans
Ya, tukipata nafasi tutakuja pia, tukipata nafasi tutakuja kuicheck hiyo na tutaipiga vizuri kweli kweli.
na pia na wachezaji baadhi ya Simba ambao wameitwa na ambao pia wameachwa.
Wa klabu ya Simba.
Umemsahau Duke Abuya huko sababu yeye alisajiliwa msimu uliopita.
Tunazungumza wachezaji ambao wamesajiliwa. Yaani yale kile Duke Abuya sio story, ushazoea. Duke Abuya kuitwa Uganda nani Kenya, unaona? Ushazoea.
Nani ameachwa? Khalid Aucho.
Sasa si ameshatoka kwenye klabu kubwa.
Aucho lakini ametoka Young Africans. Si amemaliza Young Africans hadi game ya mwisho amecheza.
Sasa kipindi hiki yuko anafanya mazoezi na timu gani?
Sasa kuna kitu umekiona eh? Yaani wachezaji waliosajiliwa kutoka vilabu vingine wameaminiwa na kuitwa timu zao za taifa. Ila kuna mchezaji mmoja ambaye Yanga wameachana naye, hajaitwa kabisa na timu ya, kuna cha kujiuliza.
Ya taifa. Yanga ni timu kubwa, imekuacha, hawajui unaelekea wapi, hujafanya mazoezi. Lakini umetoka kwenye timu hizi zinaonekana ni kama za kawaida Afrika. Ukija Young Africans inaonekana umekuja kwenye timu kubwa, kwa hiyo ni rahisi kuaminiwa. Upo.
Yeah, of course sasa hivi ana train na Singida Black Stars.
Bana, mimi naitwa Cisco. Florence Renatus amezungumza mengi na mazuri, nyuma ya kamera ni Paco. Tukutane tena kwenye vipindi vingine. Waila lika maasalam.
Salam.